Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, mstari mmoja tu unasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kichwa cha ujumbe, andika kile ambacho sadaka yako nzuri unayotoa kufanya. Na tumesoma andiko hilo, Mungu anawaambia Waisraeli kabla hawajaingia Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali, anasema utamkumbuka Mungu, maana yeye ndiye anayekupa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Alikuwa na wasiwasi kwamba hawa watu nina mpango mzuri wa kuwapa vitu, lakini watanisahau, na ndio maana nawaagiza hapa kwamba katika mali mtakazowapa, katika vitu mtakavyowapa, mtapaswa kunikumbuka. Kwa maana nyingine, tunapotoa sadaka tunamkumbuka Mungu. Jamani, amina. Tunamkumbuka nani? Mungu. Jambo la kwanza nataka nizungumze, kwa nini tujifunze somo hili la sadaka. Andika haraka sababu saba hivi. Sababu ya kwanza, watu wengine kwa kutokuelewa tu hawatoi sadaka. Anaweza kuja nyumbani mwa Mungu hana kitu mkononi, sio hana, ila anaona haelewi kama kuna umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka. Lakini sababu ya pili, wengine hawaelewi faida ya kutoa na hasara ya kutokutoa sadaka. Wengine hawaelewi faida na hasara zake. Sababu ya tatu, kwa nini muhimu kujifunza somo hili? Wako wanaotoa isivyostahili, kwa hiyo hawabarikiwi, kama wanatupa. Kuna wanaotoa isivyostahili, hawabarikiwi, ni kama wanatupa. Sadaka ukitoa kwa mtiririko au kwa mtindo ambao haustahili, hubarikiwi, haubarikiwi kabisa. Au nimewaona watu wengine wanatoa pesa katika zaka yao, unakuta kipato chake na zaka yake ni vitu viwili tofauti tofauti kabisa. Unaona kwa mwaka mzima ukimpigia wastani ni kama kila mwezi ametoa 3,000 3,000, lakini ukimwajiri afanye kazi ya kumpa 50,000 kwa mwezi, habari yaani anaelewa kabisa mapato yangu mimi ni zaidi ya kupewa 50,000, lakini zaka yake ukipiga hesabu kwa mwaka katoa 3,000 3,000 kwa mwezi. Huyo mtu manake ametoa isivyostahili, kwa hiyo habarikiwi. Lakini sababu ya nne, ili kufanya utoaji usiwe utumwa, ili kufanya utoaji usiwe utumwa. Ukimjua Mungu na kumtolea vizuri, kutoa kwako utakuwa sio utumwa. Utatembea na pesa ya sadaka, vikiwekwa vikapu roho haidundi. Jamani, amina. Sababu ya tano, kwa nini tujifunze somo hili? Wako Wakristo hawapokei ahadi zao sababu hawatoi. Yaani kuna ahadi Mungu ametuahidi, lakini zina masharti. Kama tusipotimiza masharti, hatuwezi kupokea hizo ahadi. Lakini sababu ya sita, kazi ya Mungu haiwezi kusonga mbele bila kutoa. Tutaididimiza kazi ya Mungu. Na sababu ya saba, ili kufukuza umaskini kwa waamini na kanisa. Waamini maskini huzaa kanisa maskini.
Njia ya kutoka kwenye umaskini ni kumtolea Mungu. Kama huwezi kujua kumtolea Mungu ipasavyo, umaskini hauwezi kuukwepa. Hiyo ndio sababu ya kujifunza somo hili.